Dr. John Pombe Magufuli kwa dhamira na azma yake ya kutaka kunyanyua sekta ya michezo nchini, hususan mchezo wa mpira wa miguu unaopendwa sana nchini. Yeye Mheshimiwa Rais na serikali yake nzima imeonyesha kwa vitendo nia yao ya kuhakikisha michezo huu unapiga hatua mbele, na hilo linadhihirisha na maendeleo tulioanza kupata hivi sasa, ikiwemo kufuzu kwa nchi yetu kwenye mashindano ya AFCON baada ya miaka 39. Mbali na kufuzu kwa Tanzania kwenye mashindano hayo makubwa, pia kufanikiwa kwa klabu yetu Simba Sports Club kucheza hatua za makundi za ligi ya mabingwa barani Afrika na kuingia robo finali ya mashindano hayo.
Yule vipi yule? Afu mgeni au?
Huu ni uthibitisho mwingine kuwa serikali yetu chini ya rais wetu jemedari na chini ya usimamizi wako madhubuti imeamua kwenda next level kwenye mchezo huu marua zaidi kote duniani. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama unavyofahamu, klabu yetu kwa sasa imeingia kwenye muundo mpya ambao umeniwezesha mimi kuwekeza katika klabu hii, lakini kwa kuwa mimi pia ni mwanachama na mshabiki kindaki ndaki wa mabingwa wa nchi hii, nimeamua kutoa pesa zangu mfukoni kujenga awamu ya kwanza ya complex hii ambayo leo utatuwekea jiwe la msingi. Naomba kidogo, pesa hizi nilizotoa hazihusiani na zile tulizokubaliana kuwekeza ndani ya Simba hii ninayoshabikia toka utoto. Jana nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja Mwingereza,
Weka mic.
alinikumbusha tunawahi kupanda daladala mpaka ukuta kuingia kuona Simba.
Mic yenyewe sio nzuri hiyo.
Leo umenipa heshima kubwa sana. Leo nimekuwa mwenyekiti wa bodi ya klabu kubwa kama hii ya Simba. Malengo yetu, shabaha yetu, hatutalala mpaka tufike. Nimefanya hayo kutokana na mahaba yangu makubwa kwa klabu hii ninayoshabikia tangu utoto, na pia dhamira yangu ya kuona Simba sio tu ishinde kila kikombe tunakochogombea, lakini pia iwe na miundo mbinu bora na wa kisasa itakayotuwezesha kuzalisha wachezaji vijana wataotokana na mipango ya muda mrefu na kuhakikisha tunakuwa na kikosi bora zaidi ya tulicho nacho sasa. Naomba, nilikuwa Porto Ureno, nimekutana na timu ya Porto na walikuwa na mfumo mzuri sana. Mfumo wao ni kukuza vipaji vya vijana vyetu. Leo hii sisi tuna Simba B. Mimi nitamwomba sana CEO wetu, tutawaandikia TFF kwamba Simba B tutanunua timu ya klabu ya daraja la kwanza, lakini pia tutaomba ibadilishwe jina iwe Simba, ishiriki kwenye ligi hiyo, ikishinda au tuseme ikiwa bingwa la daraja la kwanza haitaruhusiwa kupanda, kwani hatuwezi kuwa na Simba mbili daraja Premier League. Na tuko radhi kama isipofanya vizuri ishushwe daraja, lakini madhumuni yetu ni wachezaji wetu hawa wa Simba B washiriki kwenye mashindano.
Gharama hizo klabu M-Pesa tunazo na tutazigharamia. Habari njema kwako Mheshimiwa Waziri, baada ya mimi kuanza kujenga hapa Bunju, nimepigiwa simu kadhaa na baadhi ya wanachama na washabiki wetu, wakaniomba kupewa fursa na wao pia kuchangia kwenye awamu ya pili. Nimepigiwa simu kutoka Singida, kutoka Kigoma. Kuna mama amesema na ndizi nataka niuze, nilete hela tujenge Bunju na kadhalika na kadhalika, ambayo itahusisha hostel, gym na ufungaji wa taa za sisi ili tuweze kucheza hata usiku, pamoja na vifaa vingine vya kisasa ambavyo vitakamilisha mradi huu mkubwa. Kama wenzetu wanasema timu ya wananchi, basi Simba timu ya watu. Tumekubaliana ndani ya bodi tutatengeneza utaratibu mzuri wa wanasimba wote kushiriki kwenye awamu ya pili ya mradi, na tutaangalia uwezekano wa kuwa na Simba Gala. Yani Simba Gala itakuwa party, bonge la party zaidi ya watu 5,000. Ili mashabiki wote watoe walichoweza au walichonacho, na wao waweze kuwa sehemu ya historia ya uwanja huo. Mwisho, Mheshimiwa Waziri, nikushukuru sana wewe waziri wetu kukubali kuja kutuwekea jiwe la msingi leo. Tunajua Jumatatu kama leo unakuwa na shughuli nyingi za kiserikali, lakini umeamua kushiriki nasi kwenye jambo hili la kihistoria. Tunakushukuru sana. Kinyaturu unasema wajipya. Nimalizie kwa kuwaomba wanasimba wote, kesho ndio kesho, tukaujaze uwanja wa Taifa ili kuwaonyesha Watanzania ukubwa wa klabu hii. Simba oye! Sawa, tutaweka ili wengine wakifurika zaidi waweze kuona nje, sio? Kama mnajua, waziri mkuu wetu Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa ataungana nasi kesho katika sikukuu yetu ambayo wanasimba watatambulishwa wachezaji watakaotumia kwenye msimu ujao, ambao bila shaka na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunatarajia tutafanya vizuri zaidi kuliko msimu huu ulioisha.
Naomba tukae kwa pembeni wakati tunasogea hapo ili watu wa kamera waweze kupata vizuri. Naomba haya jamani, piga makofi, shangilia jiwe la msingi la ujenzi wa Bunju Complex. Asante sana Mheshimiwa Waziri. Na sasa itamkwe tu kwamba jiwe la msingi la ujenzi wa Bunju Complex limezinduliwa rasmi na Mheshimiwa Dr. Harrison Mwakyembe, waziri mwenye dhamana ya michezo. Asante sana Mheshimiwa Waziri, asante sana viongozi. Turudini meza kuu tukae kabla ya kutayarisha utaratibu wa kuwaruhusu. Asante sana.